Bwana, wananchi kwa hivi sasa wanamsubiria Kagera Sugar pale KMC Complex kuanza duru la pili na la mwisho, mzee wa mashuka, na la mwisho kwa msimu
Kwa Kagera itakuwa ndo wa mwisho, lakini wengine wanafaa. Sema hivi mzunguko wa mwisho vipi?
ndio huu si ndio mzunguko wa mwisho,
Sema hivi kwamba yani kwa duru la pili, yani kwamba sasa ndo sisi tunaenda kuanza mzunguko wa pili, ila Kagera tutakuwa tumeshamalizana naye. Sasa pale ndo tutaanzia kwamba anayeanza ukurasa wa kwanza ndo tunafuata ukurasa mwingine unaofuata mpaka dakika ya mwisho.
Imeeleweka.
Yaani ukisema duru la mwisho ina maana kama vile ile mechi kichezwa afu tayari nani imeishia pale. Sema kwa mzunguko wa pili, yani wanaenda kuanza na Kagera, hasa ndo wanaanza kumtafuta mtu mwingine anayefuata.
Sawa, ni KMC Complex. Wao wana maoni gani? Watatueleza hapa. Hii ni Ayoma Media, la jina naitwa Jadu. Uko sawa sawa, lakini kitambo kweli kweli.
Mimi niko poa kabisa. Ya aise nakwambia hamna.
Unatia huruma tu. Unatia huruma bwana.
Ulo maisha aisha.
Ah, imeisha eh.
Ulo maisha aisha.
Hata kusema sema mtaani kumeanza kupungua.
Yani ile gusa achia turudi nyumbani sasa hivi ni gusa achia tukachukua ubingwa wa ligi kuu.
Kwa ligi kuu. Malengo yamebadilika ghafla.
Anakwambia acha tu.
Bwana vipi lakini ukitizama mwenendo wa kikosi chako, bila shaka umeshuhudia mechi moja tu dhidi ya Copco pale, ukaona vile ambavyo mliwashughulikia Copco mabao 5-0.
Yani
Anafuata hivi sasa ni mpinzani ambaye ladha yake ya tofauti kabisa, kwa sababu ni mashindano ya ligi kuu ya NBC. Vipi, una nini cha kuzungumza?
Kwanza cha kwanza hii tunataka tukatoe fundisho, kwa sababu ukiangalia yule mechi ya kwanza tumefunga bao 2 si moja vile hadi nishasahau, kwa sababu ujue sometime yani kuna mechi ikija kikupa mawazo na kusahau na yote ya nyuma ambayo ya nani. Hapa unaweza kaniuliza kwamba Simba ilifunga ngapi msimu huu hapo ulioisha, nitakwambia mimi hata sijui, sababu kuja sasa nilikuwa Simba mzunguko wa kwanza sijui nilimfunga ngapi.
Simba.
Yani itakuja kufahamika tutakapokutana tarehe 8 kwamba nilimfunga ngapi, utanikumbusha kwa sababu ujue mashindano ya klabu bingwa yalitu affect.
Bwana wewe. Yaani Simba umeshasahau sasa matokeo yake. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vichwa viliharibika kidogo. Kwa hiyo sasa hivi vishaanza.
Lakini ile ya tano nakumbuka.
Ya tano nasaulikaje? Ile ya tano ni kama bango. Yani ile pale ile haisauliki milele.
Hiyo haisahauliki.
Yani ile pale alafu na kufungwa mara 4 mfululizo, ile haisauliki. Tuenda kupiga mara ya tano.
Lakini hii ya mzunguko wa kwanza kwa sababu walijifunga wenyewe. Mlishindwa kuwafunga.
Hivi walijifunga kumbe.
Kwa sababu mlishindwa kuwafunga.
Basi ndio hivyo tumepata pointi 3.
Mlishindwa kuwafunga.
Lakini Yanga ngapi? Yanga 1. Kwa hiyo tulishinda sisi.
Vipi lakini?
Asa safi ndugu yangu, vipi?
Bwana, kuelekea hiyo mechi vipi?
Asa mechi mimi kwangu naiona safi salama, ila japokuwa kwamba mimi nachoomba wana Yanga, naona wana Yanga tunapotea. Yaani ujue kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa kutusifanye kwamba sisi tutoke kwenye leli. Yaani tuendelee kuisupport timu kama tulikuwa tunajazana uwanja, tuendelee kujazana vile vile. Sasa tunapoisusia timu unakuwa humsusii engineer wala unakuwa umsusia Arafat wala umsusii nani, unajisusia mwenyewe kwa sababu ile timu ni ya mwanachama. Kwa hiyo mwanachama inatakiwa ndio isupport timu yako, inatakiwa uipe hamasa timu yako, inatakiwa uifanyie kila kitu ambacho inataka, kwa sababu ile ni timu yako. Wale viongozi wako pale kwa ajili ya kusimamia maslahi yako mwanachama. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja kwamba yani sikutegemea kama ile mechi itaenda kuwa vile, ila mimi nawaomba kwamba sisi ndo wana Yanga, tunataka tutetee ubingwa, tunataka tutetee vikombe vyote vitu tulivyovichukua msimu uliopita. Kwa kama tunataka tuvitetee, inatakiwa tuwe kitu kimoja, tunatakiwa tushikamane, tunatakiwa tuisupport timu ili tuweze kuwapa yani ujue mchezaji ana kawaida ile ya kumuona mshabiki akiwa amejaa uwanjani ndo anapata nguvu. Anasema kwamba au huyu kuna kitu amekuja kukitafuta mwanachama. Kwa kama kuna kitu amekuja kutafuta, ngoja mimi nifanye nalowezekana ili mimi niweze kufanyaje kumpa furaha, niweze kumpa matokeo apate furaha. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja kwamba wana Yanga tusifedheshwe na matokeo ya klabu bingwa. Turudi kwenye umoja wetu, turudi kwenye mshikamano wetu. Hii ni ligi kuu na ni NBC na CRDB. Hivi vikombe tunavishikilia sisi. Kwa kama tunavishikilia tusiviachie. Tunapokuwa tuende uwanjani na maana tunaonyesha wachezaji hata wenyewe watashindwa kuwa na nguvu. Kwa hiyo nasema kwamba tuwape nguvu, alafu baada ya dakika 90 tunajua kitu gani tutakuwa tumekivuna.
Baada ya ile 2-0 ya mzunguko wa kwanza inaweza kapanda panda 2-0 ile.
Ya mbili? Ya mbili bila ipi tena?
Mlimfunga 2-0 kwake.
Sisi maana tunasema hivi kwamba na ndio maana kwamba ukiangalia msimu uliopita, yani ilikuwa Yanga ile, yani sometime mpaka yani Yanga ni nzuri lakini unamuomba Mungu.
Sasa anakuja kwako. Kwa inaweza akapanda panda. Okay.
Yani ile ilikuwa tunamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu jalia tupate hata ushindi wa hiyo hiyo goli moja. Lakini baada ya kuja kocha mwingine Waji na Side kasema kwamba kwa nini mnakaa kinyonge wananchi?
Hebu ngojeni niwape furaha. Kaiandaa timu yake. Baada ya kuandaa timu yake mechi ya kwanza tukafungwa ya klabu bingwa. Kwa sababu nakumbuka mechi yake ya kwanza kufungwa ni ya klabu bingwa. Ushanielewa? Ehe. Lakini sasa watu wakashindwa kuelewa. Ujue siku zote ujio wa kocha. Yaani kocha ukija na furaha, ukiwapa furaha mashabiki, huko mbele utakuja kuwanyong'onyesha. Kwa ukija kwa kuwasikitisha kwanza, dakika ya mwisho unaanza kuwapa furaha. Ndio hii hapa furaha ambayo tunaiona wana Yanga. Kwa sababu tulianza wasojua mpira, si kocha si hivi, si uongozi kwa nini mtoa mtu fulani, si ujue kiongozi anapofanya jambo kumweka mtu fulani anatumia akili. Anajua kabisa hapa natakiwa nifanye kitu gani ili wananchi waweze kufurahi. Anajua kabisa kwamba huyu kocha nilokuwa naye mbeleni hataweza kunipa matokeo yataka mimi na hataweza kuwafurahisha wananchi. Sasa ili wananchi waendelee kufurahi, ngoja nifanye kitu kama hiki. Sasa tunafungwa mechi moja, watu wanaanza kulopoka, oh sijui nini, oh sijui nini. Na ndio maana sometimes ukikaa ukifikiria, yani mpaka unasema kwamba hivi huyu ni mwana Yanga kweli au sie? Itakuja kufikia dakika ya mwisho mimi nitakuja kumpasua mtu. Kwa sababu anaongea vitu vya kukera. Kwa sababu yani unakuta mtu alafu sasa unakuta sometime yani mtu anaongea hivyo, ukimuuliza una kadi ya wanachama nakwambia sina. Ukimuuliza hivyo ukasema kwamba jezi unanunua bidhaa za Yanga nakwambia sinunui. Unakuta mtu anaongea hivyo ana nguo ya kawaida. Unakuta mtu ana hivi kadi hana. Au dakika ya mwisho kwamba sasa wewe unaongea unaifaidisha nini Yanga Afrika? Anakuta kitu anachokifaidisha. Kwa hiyo haya masuala ya mambo mengine watu wachie sisi wana Yanga ambao kwamba tunajua tunaitendea nini Yanga African Sports Club, ambao tunajua kwamba kadi za wanachama tunazo, tunanunua bidhaa za Yanga na tunatengeneza brand kama hizi kwamba iendelee kupepea muda wote Yanga African Sports Club.
Bana, sawa. Kwa upande wa mlichokifanya kwenye mechi ya dhidi ya Copco ile mabao 5-0. Kuna watu wanasema bwana ile ni timu ndogo. Of course ni timu ndogo na magoli mliowafunga walistahili. Lakini usilinganishe ulichokifanya kwa Copco kwa kilinganisha na Kagera. Kagera hivi sasa imejipanga, imesajili. Nyinyi mlete Kangalombo pale, wao wameleta mpaka kina Feruz Teru kutoka Simba pale, goalkeeper mpya huyo. Kwa hiyo usio ukalinganisha ulichokifanya pale ndio ukaenda nacho kwa mechi ya Kagera, utalia. Kwa hiyo mjipange.
Hapo kwenye kulia hapo sasa.
Hapo kwenye kulia pamekugusa hapo.
Hapo kwenye kulia pamekuwa pago kwa sababu ujue sometime sio kwamba pameniumiza.
Hapo pamekuumiza.
Yaani kwenye kulia kwa mwana Yanga kulia, alafu unalia kwa Kagera, akiamita kwa ni vesea.
Kwa Tabora mlilia.
Kwa Tabora ndo maana sino, unanielewa? Yaani ujue sometime yani yule kocha aliyekuwepo mwanzo, yani kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka kutukosesha sisi wananchi. Kwa hiyo sasa baada ya kuna nini tulilia kipindi cha Gamondi, sio kipindi cha Ramovic. Hatuwezi kulia kipindi hiki. Yaani kipindi hiki ni cha kupata raha mpaka tunachukua ubingwa. Kwa hiyo ina maana ni sikili ya juzi ya
Hii ya juzi haukulia, hii ya juzi. Hii ya MC Alger.
ile lazima ikutoe machozi kwa sababu tayari umeikosa B2 ndugu yangu.
Tayari manake umelia kwa Ramovic hapo.
Lakini sio kwenye ligi. Haya ni mashindano mengine.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tunaangalia mashindano, yani kwamba haya mashindano yako vipi na haya mashindano. Sasa wewe ina maana sasa yani kama yani ungesema kwamba umelia kwa Copco ndio ungesema kweli kweli nimelia. Lakini wewe sawa ujue kwa sisi wana ambao tunajua mpira, ambao tunahudhuria mpira, tunahudhuria mechi za Yanga, ujue huwezi kujipa sifa sana kwa yule mtu kumfunga goli 5, kwa sababu yule pale tayari kwanza yeye kama yeye anaweka historia ya kusema kwamba mwaka 2025 ilikuwa tarehe 25 vile, yani tarehe 25 2025 mwezi wa kwanza nilikutana na Yanga. Wale wanaweka historia ya kukutana na Yanga. So kusema kwamba wanakuja kwa ajili ya kufanya ya kusema kwamba tunaenda kumfunga. Unajua kuna timu inaweza ikaja ikasema kweli naenda kutafuta matokeo kwa Yanga. Lakini kuna timu inasema kwamba nataka nikiweke tu historia kwamba na hii timu ilishawahi kukutana na Yanga African Sports Club. Kwa sababu ukiangalia katika historia watu hawajawahi kukutana na Yanga zaidi ya kuiona, yani kwanza wachezaji wenyewe wanaona kwenye TV. Unajua hizi timu ndogo kinachokuja kuwaponza nilichokuja kugundua, kwa sababu nimeangalia wakati tunacheza na Copco walikuwepo wale Kilimanjaro wale.
Ndio.
Tulikuwa nao benchi moja. Baada ya kuna sasa yani wale wanashangaa wachezaji. Sasa na huyo mchezaji kashazoea kumuona kwenye TV, anamuona live. Sasa tunafikia hapa atacheza mpira zaidi zaidi, anatamani hata amshike hata shati tu aseme kwamba da ise anaenda kabisa kwamba ise nime wakati tunacheza nimshika nani bega.
Okay.
Sasa pale sasa yani kwanza yani wale wangeumia, sema isipokuwa kwamba kitu kimoja, yani sasa angekuwepo Pacome ndo angeshangaa mpaka akafunga hata goli 100. Na bora hata kocha kaweka kikosi kile. Kasema kwamba baadhi ya wachezaji hawa, kwa sababu wale wanakuja kwa ajili ya kushangaa wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Yani hiyo tuweke wazi. Kwa sababu ukiangalia yani Kilimanjaro alikuwa anachezea, yani kwanza minani katoka pale, yani wanashangilia, yani wanafurahi kweli, mwangalie nani Aziz Ki. Nikasema Sema sasa nyie Kilimanjaro, sasa kama mnashangaa wachezaji hivyo, sasa kesho itakuwaje? Si mtaanza kushangaa wachezaji uwanjani afu mtafungwa magoli mengi. Sijui nani yani, kasa ndio hivyo, lakini kwa yote kwa yote kwamba tulimaliza mchezo salama tukatoka na goli 5 kwa sababu ndio kitu ambacho alistahili kukipata, japokuwa kwamba kungekuwa na kikosi ambacho kwamba sasa kocha anasema ngoja ni waadhibu hawa, zile goli zingefika 100. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba bwana wachezaji mna kazi kubwa, Mzize kaa, rudi nenda Iringa, wewe Pacome nenda wapi, na wewe Chama nenda Zambia, au zeni baada ya tarehe fulani tukutane kwa ajili ya kuja kumwadhibu Kagera. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote tarehe moja mwezi wa pili, yani tunauanza mwezi wa pili kwa Young Africans Sports Club, alafu kuzindua ludu ya pili ambayo tunaenda kuiamalizia kwa ajili ya kuchukua ubingwa, kutangaza ubingwa. Nasema kwamba wananchi, twendeni KMC Complex.
Bana, mimi nikutakia kila la kheri na mambo yakawe mazuri ili kusiwe na kulia.
Mambo yatakuwa mazuri kabisa na hakuna mtu atakayetoa chozi wala mtu atakayelalamika. Baada ya dakika 90 na imani tu, kwanza kabla ya dakika 90 tutaonana, alafu baada ya dakika 90 tutaonana.
Tutaonana.
Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote kwamba Ayoma ndo amepata bahati ya kupata surprise ya tarehe 1.
Sasa mbona hujaitoa surprise yenyewe?
Niitoe? Nitaitoa baada ya mechi.
Bwana huyo ni mzee wa mashuka na amaliza hivyo kuelekea tarehe 1 mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Anasema surprise ya tarehe 1 tutaipata baada ya matokeo. Amegoma kabisa bwana kutoa kodi kuelekea tarehe 1. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu, endelea kuwa nasi. Kwa heri.